Wanapitishwa, wanabebeshwa, wanapigwa, wanatengeneza matafali huko, wanapigwa, wanateseka, wamelia mpaka kamuuliza, jamani Mungu, tulikuja hapa kununua chakula kupitia Yusufu. Oh, leo hii tunapitia machungu. Haleluya. Na Mungu akamwambia Musa, mstari wa 7, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Yaani wewe mama yangu unalianga staili gani? Machozi yako ni staili gani? Kilio yako ni staili gani? Ama ni kilio ambayo kimshtui Mungu? Ndio maana hali yako bado iko vile vile. Esau alipolia hata baba yake alitetemeka. Hapa watoto wa Israeli katika nchi ya Misri wamelia mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akasema, mbinguni sikai, ninateremuka chini. Wewe baba, kilio chako ni kigani? Kweli kimefanya Mungu akasema hapa ninashuka. Mbona unalia? Na je, kilio chako kinaleta effects? Kilio chako kinabadilisha kitu? Kilio chako kinaleta msaada? Unajua hata taifa watu wakilia wanaenda kuangalia hao watu wanalia nini. Unajua kulia ni sign of communication. Mtoto mdogo akilia anaonyesha ni nini anataka ama hataki. Mtoto hajui kuongea, chenye atafanya ni kulia. Akilia mama yake ataweza kujua anataka kitu fulani. Hiyo kilio ya huyo mtoto itathibitisha mama ajue kwamba huyu mtoto anataka kitu fulani, ama mama ajue huyu mtoto hataki kitu fulani. Kuna watoto wengine wakishakojoa hawataki kubaki kwa hiyo tena mkojo, watalia. Kwa hiyo mama atajua huyu mtoto amekojoa, hataki kukaa kwa hiyo mkojo wake. Kwa hivyo kila kilio iko na lengo lake.